Yupo ndugu yangu mimi akawa anapenda kuniambia kwamba hivi, wewe huyu mwanamke uliye naye anakupeleka kubaya, na kama hauamini hivi hao wote wanaokuambia, na kama hauamini siku fulani uje uvizie anapokuja kwenye foleni ya kwenda kuchukua dawa. Sasa nakuja kuanza kutafuta hizo mipango za kwamba nije nimvizie, kumbe mwenzangu tayari kishapata maamuzi ya kwamba sasa huu ugonjwa tangu nimeanza kutumia dawa naona mambo hayaendi, sasa hapa dawa nibadilike tu sasa. Kumbe ndo akaenda kwenye ule mkutano, yale mambo yaliyohubiriwa pale yakawa yamemuingia, maamuzi yake aache dawa ili na yeye apokee muujiza kutoka kwa Mungu. Mimi sikujua yote hayo, lakini kafikia kipindi fulani nikaamua kumuita sehemu fulani karibu na nyumbani, tukawa tumekaa naye kwenye uwanja wa mpira. Nikamwambia, bwana, wewe ni mwanadamu mwenzangu, lakini nahitaji tuwe ni mkweli, pengine nitakupa hata ushauri, kwa sababu mimi kama mimi sijaanza kumuona, au si kwamba tatizo hili unalo wewe, wenye tatizo hili katika dunia hii ni wengi. Naomba uniambie ukweli wako, kama kwa tatizo linalokusumbua hata ushauri niwe nakupatia. Nikamwona tu cha ajabu kadondosha tu machozi, kisha akaniambia, bwana, mimi lazima nikwambie ukweli, kwa sababu hata kama nikuficha haisaidii kitu kweli. Mimi bwana, mpaka dakika hii huu muda wote unaona waga saa zingine nakuwa hoi, mara napata nafuu, mara naendea mzigo, mara narudi niko hoi, mara hivi. Mimi siko salama, mimi ni mwathirika, ila kwa maamuzi niliyoyapitisha ndani ya moyo wangu juu ya Yesu, nahitaji anitendee. Mimi nikashtuka kwanza, kwa sababu nilikuwa ni Muislamu na nyumbani mimi ni Waislamu wote. Nikamwambia hivi, wewe, kwa sababu mimi nafahamu kwamba kanuni ya ukimwi, ukimwi ni hatari na ukimwi unaua. Wewe leo unaniambia kwamba eti unataka usimame Yesu akutendee. Na kweli haya hizi habari nilikwisha ambiwa na mavidonge mpaka ndani ya makopo. Kweli kuna kipindi kwa naenda pale kwa amepanga naona mpaka makopo anaanza kuyaficha ficha kwenye lishuka, labda mimi nisione, kumbe nimeshayaona. Unaniambia leo utendee muujiza wewe. Kiubinadamu nilishikwa na butwa kidogo. Ila baadaye, baada ya kuwa hata kama nikimpigia simu niko nyumbani, nafika pale anakuja sehemu tutakutana naye, mambo anayozidi kuyaongea ni imani juu ya kuponywa, imani juu ya kuponywa. Na mimi nikasema hivi, nakumbuka haya maneno nilikuwa napenda kumwambia hivi, kwa kuwa imani yako imekupelekea kuponywa, kwa kuwa imani yako unaamini kwamba Yesu atakuponya, simama sasa ili Yesu akuponye. Lakini nikamwambia ninakushukuru sana kwa sababu hukukubaliki kudanganyika kiurahisi, pengine na mimi ningeingia kwenye shimo la mateso. Akawa analia tu pasipo mimi kujua kwamba kinachomliza kingine ni kitu gani. Basi tumeendelea hivyo, lakini nikawa napenda kumpiga piga simu za kumfariji, maendeleo vipi, huo unafunga? Akasema mimi nafunga mpaka siku 3 mfululizo bila kula. Nikasema basi amina, Mungu akutie nguvu. Hivyo hivyo, ila roho nabaki nasema ukimwi kabisa nao ujua mimi wewe. Tunaambia kabisa ukimwi ni hatari, leo uponywe. Miezi zinaenda, siku zinaenda, hivyo hivyo hivyo. Nikimpigia simu, sasa nakaa nafuu nafuu kidogo. Sasa ikaja kufikia wakati fulani ndo akaugua, sasa akawa yuko hoi. Nikipiga hata simu saa zingine siongee naye, naongea na dada yake, unayempigia simu yuko hoi, yuko wapi? Hawaniambii kwamba niende. Kumbe na pale kwa shangazi yao wakawa wameshahama, wameenda sijui maeneo gani, mimi nikawa sipajui ni wapi. Anasema ni mgonjwa tulionaye. Tumwachie Mungu. Hizo habari alikuwa akinijibu ni dada yake. Yani mgonjwa hali aliyofikia sasa hivi tumwachie Mungu. Hasa nikawa hata na hamu mimi niongee naye kwenye simu ili nimtie moyo kwamba basi mpe hata simu niongee naye. Sasa hata simu tuweze kuongea sasa hizi hana. Labda kama atapata nafuu utaongea naye. We nani? Mimi naomba mimi ni kaka yake, ni nani, boda boda pikipiki. Ah, sawa sawa. Mama anaendelea na mambo yake, tunachana hivyo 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 hivyo. Sasa mwisho wa siku kama vile ndani ya miezi miwili nakumbuka sikuwa na mawasiliano naye. Akaja kunipigia simu yeye mwenyewe, ilikuwa ni 2015 kuja 16. Akaniambia hivi, kaka yangu. Nikamwambia naam. Hivi unanikumbuka mimi? Nikamwambia sasa kwani namba ni ngeni? Wewe niambie uko wapi hata nije nikuone, kwa sababu kamoyo kangu kalishapata yani simanzi kwa muda mrefu. Akacheka sana, akaniambia niko nyumbani, njoo nione. Nikaenda. Ndipo alipoanza kunipa sasa hizo habari kwamba hivi unaweza kuamini kwamba mimi lile tatizo kwangu Mungu ameliponya? Kwanza nikashuka nikamwambia hivi wewe. Akasema na kuhakikishia hivi, mimi lile tatizo nilokuwa nalo mpaka sasa ni mzima. Nikamwangalia nikasema, walio wengi huwa wakiugua ugonjwa baada ya hapo hujikuta hata akili zinaanza kupungua, pengine hasa huyu tatizo lilikompelekea ni kuna wengine unaweza kukuta anakuwa ni mkali, wengine anaongea mambo ya ajabu.
Sasa na huyu nikasema hivi wewe uko sawa sawa? Akasema niko sawa kabisa. Nikasema sasa hebu ngoja kwanza niondoke afu baadaye nitakuja. Yaani mara hata tule muda kukaa kuyasikiliza yale anayoyaongea, kwa ukweli wa Mungu nilipata kigugumizi na wasiwasi kwamba hivi huyu mtu yuko sawa sawa kweli? Maana ninawafahamu, yupo mimi shangazi yetu alishawahi kukaa nyumbani na alikuwa ni mgonjwa, lakini mpaka leo hii alishaondoka duniani. Sasa nikawa najiuliza kwamba hivi huyu. Nikaenda nikapata mteja wangu, nikamwambia saa 12 itakuja nyumbani, akasema sawa. Saa 12 kweli kama kawaida nikaenda mwanaume mpaka pale. Nikapiga honi akatoka nje. Kachangamka kabisa. Nikamwambia wewe hivi una, akasema hivi na karibuni sasa sijui siku sijui hii wiki ya pili sijui ya tatu nishapokea mimi muujiza. Nikasema hivi sasa isiwe shida. Kesho saa 1 nakuijia twende hospitali. Kwa sababu mimi pale hospitali pale hakuna daktari, ukisema tu kwamba eti Hamisi Jumanne Kazuba, hakuna asiyenifahamu. Kwa hiyo siamini kama anaweza akaenda kunipiga chenga kule. Saa 1 nikamfuata, tukaondoka naye, nikapita paka pepe getini, wakasema amebeba jamaa muozo wake huyo. Tukaingia mpaka kule, nikapaki pikipiki, tukaenda naye mpaka maabara. Fika kule tulimkuta ni daktari mmoja anaitwa nani? Anaitwa Oswadi. Nikamwambia bwana nimekuja na mchumba wangu, nimekuja na mchumba wako. Pite kaeni hapo. Tukakaa, tukaitwa, mko tayari kupokea majibu yenu? Nikamwambia mimi ni mtoa damu. Nikasema mimi niko tayari. Naye akasema na mimi niko tayari kabisa, kabisa. Nyinyi wenyewe. Nikasema sisi wenyewe. Tukapima damu, kaeni pale msubiri majibu. Tunaitwa majina Hamisi Jumanne, Mariam John, tunaenda majibu yote yako sawa sawa. Mimi nikasema hivi basi ngoja tuende nyumbani. Nikampeleka nyumbani, baadaye nikamkuta nani Oswald, nikamwambia hivi yale majibu yako sawa sawa au ulichanganya majibu? Akaniambia bwana, mpaka mimi nimechanganyikiwa hadi akili yangu, mimi mwenyewe sijaamini, kwa sababu huyu sisi katika orodha ya watu wapokea dawa na yeye akiwemo. Leo majibu yanakuja kwamba wote mko sawa sawa, kwamba wote yani hakuna hata mwenye damu chafu hapa leo. Huyu anaweza kama kuchezeshea mchezo, kwa sababu tunaambiwa kwamba mtu anaweza akaenda amekunywa soda, anapokunywa ile soda akienda kupima damu siku hiyo hiyo majibu hayaonekani. Mbali na kutoa sijui rushwa kwa daktari, hakuna hata soda ni shida juu ya maambukizi. Nikasema sasa mimi kesho tamsitukiza muda ambao hatuamini. Akasema sawa. Nikampigia simu kesho yake mapema sana kama anakuja nyumbani na shida, akasema njoo. Nikaenda nikamchukua, tukaenda naye tena pale pale kupima majibu yale yale. Nikamtazama nikasema hivi kweli umeponywa? Sikuamini. Ndio kama hivyo akaenda akapima. Alivyoniambia kwamba nimepima sehemu fulani majibu hayo hayo, nimepima paka Kitete majibu, paka Bugando majibu nimerudishiwa ni yale yale. Ndipo mimi nilipokuwa na imani ya Kiislamu pale pale nilimwambia sasa, nilikuwaga ninafikiria kwamba ni utani, nasikia kwamba uokovu ni neema, ukiokolewa unaweza ukaokolewa na mambo mengi, magonjwa mengi yanayotusumbua yanaweza yakaisha ndani ya neema ya Bwana. Na mimi sasa na mimi naokoka, na wewe utakuwa ni mchumba wangu, kwa sababu nimekusotea kwa muda mrefu, na hata hivi japo kuwa nitakuwa na kawasiwasi ndani ya moyo wangu, lakini tutaishi tu. Yeye mwenyewe akaniambia hivi, unachokiongea ni kweli au ni maneno kwamba tukiachana, yani hapo kitoka hapa ndoa tutaonana tena? Nikamwambia hivi, kama hauamini twende mpaka nyumbani nikawaambie. Kama hauamini sijui nifanye kitu gani ambacho utakachokiamini kwamba kweli mimi nimeazimia hili swala. Kwa kweli naamini hata yeye kwake ilikuwa ni ngumu kuamini, ila kwa sababu nilionyesha uaminifu mbele zake na uvumilivu, hata japokuwa alipokuwa ameshakwisha kuniambia kwamba yeye ni mgonjwa, mimi kwa kweli sikuonesha kumtenga, sikuonesha kumdharau, sikuonesha hata kumnyanyapaa. Nilikuwa nikutana naye sehemu yoyote, hata kama nakula ndizi mimi lazima kama nikumwachia, hata kama nakula tango na kata kipande nampa. Yani sikuonesha dalili ya kunyanyapaa yoyote ile mbele zake, na nina imani kupitia hilo ndio akaamini kwamba sasa kweli huyu kwa kweli, mbona hata nilipomfikishia kwamba kweli mimi nina shida hii, sikuona tofauti yoyote ile. Akinipigia simu njoo nibebe, atakaa vibaya mpaka anakushikilia mgongoni, hata kitendo cha kwanza kwamba bwana mimi usinishike, sikuthubutu kufanya vile. Kwa nina imani hata yeye Kupitia yale ambayo mimi nilikuwa nikiyaonesha kwake, ambayo hata baada ya kunitamkia kwamba yukoje, niliendelea kuonesha uaminifu na uvumilivu. Nina imani hata yeye aliamini kwamba ni hivyo, na ndivyo safari ya maisha yaani maisha ya uchumba ilivyoanza mpaka kutoka Urambo hadi kufika hapa, akiwa ni mke wangu na mimi nikiwa ni mume wake.
Sawa. Kwa sasa mnaishi wapi?
Sisi kwa sasa tunaishi Mwinyi Sekondari Skanda, ni majirani na sekondari ya Skanda pale pale.
Unasema ya baada ya kushuhudia muujiza huo wewe uliamua kuokoka. Kwa nini uliamua hasa kuokoka?
Yaani kikubwa kilichonifanya niamue kuokoka ni kwamba mtangazaji, lazima nikiongee, hichi ni kitu ambacho ni lazima nikiseme kwamba mama yangu mwenyewe mzazi alikuwa ni mwathirika na alikuwa ni ameolewa na mwalimu wa shule na wote ni waathirika, lakini mama alishatangulia toka mwaka majuzi. Sasa niliangalia ni jinsi gani alivyoteseka na ule ugonjwa mama, tulikuwa tukimuinua, tukifanya kila kazi, tukivaa glavu mkononi, kufanya hata usafi ndani ya nguo zake, hata kwenye chumba chake anapokuwa akafanya mambo ya ajabu, mama yangu mzazi mwenyewe. Kwa hiyo na nikakumbuka kwamba kuna wakati alikuwa akipenda kuniambia, hasa mimi nilikuwa ni mpenzi, ni Muislamu sana, lakini nikawa ni mpenzi wa kusikiliza kwaya za Injili. Mi mama alikuwa ni Mkristo, lakini alikuwa vile vile hana imani sana kivile, alikuwa amebezi katika masuala ya utafutaji. Na alipenda kuwa ananiambia, mwanangu, wewe unapenda kusikiliza sana kwaya za Injili, kama ikiwezekana muokoke na sisi mama tuombee hata ya magonjwa madogo madogo na makubwa makubwa, pengine Mungu anaweza akatusaidia. Hasa mimi nikawa nachukulia tu kwamba mama naye anaongea ongea tu, sikawa vile mzazi kwamba anaona mimi napenda kusikiliza miziki za Injili sana, kwa akachukulia kwamba mimi labda navutiwa sana vile vitu. Na baada ya hapo, hata baada ya kuwa amefariki, ndipo pale nilipokuwa nikirudisha akili yangu kwamba mama kateseka kwa miaka zaidi ya 9 tangu kupata ile tatizo. Sasa nikawa najiuliza kwamba je, kumbe hata mama kipindi kile mimi pengine ningekupata neema ya kuokoka, ina maana mama yangu ningembeba kwa maombi, nadhani angepona. Ila sasa kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hajaokoka, ni Mkristo, na hata hivyo kusali ikawa ni kwa mwaka mara moja, kufunga ndio kwake ikawa hata hakuna. Kwa hiyo baada ya kuponywa mimi huyu mke wangu, ndipo pale nilipoanza kuwa nikijiuliza, narudisha na kumbukumbu nyuma, mama kaondoka na tatizo hili, lakini Mungu kwa huyu umetenda kweli. Mungu wa Israeli yupo, ila ukimtafuta anapatikana.
Ilikuwaje vyepesi kwa ndugu jamaa kukukubaliana na swala hili?
Wengi wao baada ya kupokea muujiza huu, hata nilipokuwa nikiwaambia, na nadhani hata wanaonisikia mpaka hivi sasa wanaendelea kubeza kwamba labda naongea tu kama vile kuongea, ila kwa sababu shida kubwa walikuwa wakijua. Najua wengi walikuwa wakinibeza wakidharau kwamba yani wewe ndio, yani kama ni kudanganyika umeshadanganyika mpaka na akili zimeisha. Wewe kama wewe kama unasubiria siku zako. Wengi waliongea ya kwao mengi, wapo jamaa zangu pale pale hospitali wengi sana, wengi walikuwa wakijua wote pale kijiweni walikuwa wakiniambia hizi habari kwamba unaoa mwanamke alikwisha athirika, wewe una akili gani? Kwa sababu paka kaka yake mwenyewe ambaye ana guest moja wanafahamiana sana na huyu jamaa yangu ambaye ni sawa na kaka. Wengi walikuwa hata nikiwaambia kwamba ameshaponywa, wanasema kwamba umesha sala na kaki.
Kupitia ushuhuda huu unataka kuambia nini wasikilizaji?
Mimi nataka niwaambie wasikilizaji, hasa upande wa vijana, upande wa wasichana, wakina baba, wakina mama, ninaamini ya kwamba muda huu kila anayesikiliza lazima tuongee kitu ambacho ni cha ukweli, kwamba unajua tatizo la sisi wa Tanzania, ndiyo maana sisi wa Afrika tunapata kuathirika na magonjwa mbalimbali kwa kutokuwa waangalifu. Kwa mfano, tatizo la ukimwi. Tatizo la ukimwi lina kanuni kubwa tatu. Tunaambiwa hivi, unapokwenda hospitali ukikutwa umeathirika, yani ukipimwa ukaambiwa kwamba wewe tayari umeshaathirika, una virusi vya ukimwi, jambo kubwa la kwanza tunaambiwa kwamba ni kukubali matokeo, kwamba haya niliyoyakuta hapa na yakubali. Jambo la pili ni kujiamini. Jambo la tatu ni kuishi kwa matumaini. Halafu sisi tunaongeza kitu kinachoitwa kwamba kuyasambaza magonjwa kwa spidi.
Kwamba mtu anapokwenda kugunduliwa kwamba amepimwa, amekutwa ameathirika, akilini mwake kinachojengeka ni kwamba sasa ukimwi ni hatari, sasa ukimwi unaua. Kwa hiyo kinachotakiwa muda huu na saa kama hii sasa ni kuanza kusambaza kwa mabinti kwa spidi moja ili tufe wengi. Je, unajiulizaje kwamba kwa mfano hata mimi huyu mama angekubaliana na mimi tangu zamani na tukaanza mahusiano naye tangu zamani, kisha mimi pengine ningepata maambukizi, halafu mwenzangu nuru ya uponyaji namshukia, mimi ningebaki katika shida ile ile. Kwa hiyo la kwanza ni kuhakikisha kwamba hivi tuwe ni waaminifu, wenye ndoa zao wawe waaminifu katika ndoa zao. Yaani mwanamume aliyeoa awe ni mwangalifu na mwaminifu katika ndoa yake. Mwanamke aliyeolewa awe ni mwaminifu katika ndoa yake. Hata binti ambaye hajaolewa, ambaye bado yuko mitaani au bado yuko nyumbani, basi awe ni mwangalifu. Ukimwi kweli ni hatari. Kuna wengine wanakuambia ukimwi ni ajali, kwa hiyo anafanya vile kama vile kusema nikikumbwa, kwani hata ambaye hana ukimwi hatokufa. Kwa hiyo wanasema kwamba ukimwi ni ajali, kwamba aliye na ukimwi atakufa na asiyekuwa na ukimwi atakufa. Au anaweza akawa mtu ana ukimwi, mimi nisiyekuwa na ukimwi nikaondoka leo afu yeye akaisha hata miaka 10. Lakini tuangalie kwamba hivi kuishi na tatizo ndani ya mwili wako si jambo jema. Mimi pale nasema kwamba yani hospitali hata kama kina baba bwana tayari umeathirika, kwa hapa matokeo yako yatakiwa yakubali. Mimi moyoni nakataa, nasema katika jina la Yesu na yakataa matokeo. Halafu ninachokifanya sasa ni kusimama kwa imani yangu mwenyewe, niugue kwa shida kubwa, nitavumilia mradi Mungu awe anaufahamu moyo wangu kwamba nimepata lile tatizo kinyume na dhambi yoyote ile. Sasa unakuta watu wa leo anaweza akawa yupo kanisani, ila kwa sababu atasikia ushuhuda huu anasema kwamba kumbe sasa hivi ukimwi watu wanapona. Hapana, ukimwi utapona kwa imani yako. Halafu angalia kwamba umepatapataje ukimwi. Sio upo kanisani unaimba Bwana Bwana, halafu unatoka pale unaenda kufanya masuala ya uzinzi. Eti ukipata ukimwi Mungu atakutazama. Huwezi ukatazamwa na Mungu wakati unajichanganya. Yaani unaingia kwenye nyumba ya Mungu kama vile kwenda kumsanifu, halafu baadaye unaenda kufanya mambo ya kishetani. Ila kama ukipata ukimwi kwa njia ambazo hukutarajia, ninaamini kwamba ukipata neema ya kuokoka kwamba mimi nilipata ukimwi pasipo kujijua, ukisimama utaponywa. Yesu anaponya magonjwa mengi na hakuna jambo linalomshinda. Labda na mimi nitoe ushuhuda wangu. Mimi mwenyewe hapa nilipo nilikuwa na ugonjwa ambao nimekwenda kwa waganga wengi sana ili waweze kunitolea shida yangu katika mwili ambao nilikuwa nasumbuliwa na kifua kisichopona, ambacho ukifika tu usiku wa kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku nasimama kuanza kukohoa mpaka panakucha asubuhi. Lakini baada ya kuamua kuokoka na kwenda kueleza shida hii kwa watumishi wa Mungu, nilikwenda kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Eldadi Filipo. Alipaza sauti kwa Mungu na Mungu alijibu juu ya gonjwa langu, na mpaka sasa ni mwaka wa pili sijakohoa kikohoa kama kile tena. Kwa ninaamini kwamba Mungu hakuna jambo linalomshinda.
Mimi ni kushukuru sana na niwatakie kila la heri. Lakini pia kuna mtu ambaye angependa kupata ufafanuzi zaidi, anataka kuelewa, pengine kuna maswali mengi ambayo mimi binafsi naweza nikashindwa kuyajibu. Wewe unaweza ukatoa mawasiliano, jinsi mtu anawapata wapi akitaka kuwatembelea au kuwapigia simu.
Namba yetu ya simu ni 06 93 398 982, 0693 398 982. Kanisa lipo ni shule ya Mwinyi Skanda Sekondari. Ukiwa pale pale Skanda shuleni, ukiulizia kanisa la Betheli liko wapi, atakwambia ni hili hapo lipo mkono wa kushoto, karibu na wanapopaki vijana wa bodaboda. Ukifika pale kanisani utakuwa umetupata. Lakini ili usisumbuke, tumia namba hiyo. Ukifika pale shule pale pale ya Skanda, we piga simu, sisi tutakwambia tuko sehemu fulani na nyumbani utafika.
Asante sana.
Amina.
Naam, hakika Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema na hakuna jambo linaloshindikana kwake yeye aaminie. Bila shaka utakuwa umebarikiwa sana sana na ushuhuda huu.
Mimi sitaki kuongeza jambo wala sitaki kupunguza. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nami tangu tuanze kipindi hadi sasa, lakini pia nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe mwenye ushuhuda. Leta ushuhuda wako, tukupatie nafasi ili ushuhuda uweze kuwabariki watu wengine pia. Kwa hiyo njoo, ama kama uko mbali unaweza ukanitafuta kupitia nambari yangu ya simu ya 0766 29 43 35, 0766 29 4335. Nipigie simu hapo, tutazungumza kuhusu masuala ya ushuhuda. Uwe na siku njema, kwa heri.